Wazi mwanangu.
Wewe si ushamaliza? Jichenge basi. Sema fresh, acha nipigie simu.
Mwenyewe mrembo.
Wa inaita mama.
Naye.
Halo.
Wanawake hawa. Hey Mungu. Kwa nini nipate hali hii? Mimi maisha yangu nitaendesha vipi? Mwanamke mwenyewe ndio huyu. Sijui kama kuna kutoboa. Sijui kama kuna kutoboa.
Binadamu hawana jema. Binadamu hawafadhiliki. Kuwachawia waume zao ili wamiliki visivyo vyao, ili mradi wapate kiki. Kwenye maisha haya usimwamini mwanadamu, hata wa karibu yako anaweza kukukausha damu. Mnapanga ili anapanga lake, akuthamini la mashosti zake, anawathamini.
Oya mkuu, mbona aji au anadharau?
Nikwambie kitu, huyu hawezi kuchomoa, yaani lazima atakuja kwa sababu anajua mzigo wake tunao sisi. Yaani huyu ni kama kunguru na mzoga au nzi na kinyesi, hapindui hapa.
Lakini mkuu, mbona tumefika muda mrefu hapa na bado hajafika?
Tulia kijana Shadow, tulia, anakuja sasa hivi.
Naam. Nakusikiliza.
Hatimaye umefika.
Uliokuwa unasema kweli, ama kweli amefika.
Hapo nimekuamini mkuu.
Ehe, huo mzigo uko wapi? Maana mmenitoa nyumbani halahala, nikafikiri mzigo unashika mkononi. Halafu asante Mungu kwanza nashukuru. Maana huo mzigo nilikuwa nawazia. Unajua ni mzigo wa thamani kubwa sana. Usije ukapotea kirahisi rahisi hivyo, basi tugawane hizo mali tuondoke, kila mtu abebe 50 50 zake. Ana semaje kiongozi?
Hivyo mwanamke unachukuliaje? Na ni nani amekupa mamlaka hayo? Unakuja hapo unaongea tantalila, unachamba sana, si ndio?
Hapana. Mimi mmenipigia kuna mzigo, mzigo si upo, tugawane mali, kila mtu achukue 50 zake.
Oya. Umetupa kazi feki, umetupa kazi kivuli. Tumefika pale hatuoni mzigo. Kumbe wewe umeshapanga watu wako wafanye ile kazi, si ndio? Umepiga hela zako, umegawana na watu wako, alafu sisi unatuchukulia poa.
Ndio kusemaje? Maana sikuelewi hivi.
Ehe, shogangu wapi tena? Maana toka asubuhi nikiguna njia. Wenzio wako hapo msibani. Wapi tena unaenda?
Kikweli rafiki yangu, mimi naomba tu niache niendelee na safari zangu. Manake hapa nilipo nimevurugwa, moja haikai, mbili haikai.
Shogangu, sawa, una mambo yako. Lakini hapo mimi nilipo, ngoja tu nikupe taarifa.
Hapo napoenda huko, naenda nyumbani kubadilisha nguo, naenda msibani. Yule mtaalamu ambaye anatusaidia kwenye mambo yetu amefariki ghafla. Hapo ndo unaenda kubadilisha nguo, unaenda msibani. Upo shogangu?
Nani?
Mtaalamu.
Masiala.
Shoga, mtaalamu amefariki. Nasikia amefariki ghafla.
Sasa mtaalamu anafarikije? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitaishi vipi? Yaani siku zote hizo ana Oh, Mungu wangu.
Kwani vipi tena shogangu? Mama
Mtaalamu unakufaje? Unakufaje? Na mimi na jambo langu. Mimi ninaishije sasa?
Elewa.
Au ndo mnataka mnigeuke? Msiniletee masiara bwana, msitaki kunidhulumu. Unajua hiyo ni mali kubwa sana. Hebu tugawane hapo.
Masiara? Tunakuletea masiara, si ndio?
Wewe vipi mbona unanishika? Kwani wewe vipi?
Mrembo kabisa unaanza kutuuzauza wewe.
Hebu acha masiara bwana. Hebu mwambie wewe asiniletee masiara mimi.
Ati
Masiara uongo.
kwa bahati nzuri sisi huwa hatuongei sana. Oya ati Shadow, fanyeni kazi yenu.
Vipi jamani, hebu msinishike shike ni nini?
Tulia bwana.
Hebu niacheni, kwani kitu gani kinafanyika hapa? Mbona kama sielewi. Acheni bwana, hebu
Wewe tulia, tulia, tulia
Tulia.
niache.
hapo.
Hata mnanishika ili wapi jamani? Mzigo sinyenda nao jamani.
Kwa mpole, kwa mpole.
Tulia.
Tulia wewe. Niacheni.
Tulia.
Tulia, tulia. Binadamu hawana jema. Binadamu hawafadhiliki.
Hapana. Kwani ng'ombe ya maskini azae na akizaa anazaa dume.
Shogangu ndio hivyo, mtaalamu kashafariki. Kwa hivyo tena kashaenda msibani, kwa mimi naenda kujiandaa na mimi naenda msibani. Upo shoga?
Nimesababisha tatizo lakini kutatua nimeshindwa. Kwa nini? Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nitaishije? Nitamwangaliaje tena mume wangu? Itakuwaje? Jeni, tamaa zimekuponza mama.
Kwani kuna shida gani shoga yetu? Mbona hatuambii? Maana toka nilivyokuambia msiba unalalamika hata sikuelewi. Hebu tuambie shoga yangu. Maana jambo lako wewe, jambo letu sisi. Haya, kuna shida gani tena?
Jeni, umeaibika. Nimeaibika mimi mtoto wa kike, nimeaibika. Oh. Mtaalamu.
Mtaalamu.
Binadamu hawana jema. Binadamu hawafadhiliki.
Mke wangu, hebu njoo.
Mume wangu, naomba msaada, tumbo linauma.
Kule ndani.
Dukani
Ah, na imekuwaje?
kuna vijana wamenivamia barabarani na kunipiga.
Kwani uko unadaiwa? Wanakufahamu?
Hapana.
Sasa shida nini? Yaani wakuvamie tu. Kwanza ulikuwa na nini kwanza mpaka amekuvamia?
Angel, naomba unisaidie maji ya kunywa.
Wewe kaa hapo. Hapa hamna maji wala hamna chakula, hamna chochote unachokijua wewe.
Mume wangu, tumbo linauma, nisaidie, naumia mwenzio.
Maji. Ah.
Mke wangu, nasikitika sana ulivyoondoka bila kuniaga, pamoja na yote yaliyotokea, lakini hujali kuhusu afya yangu, hujali kuhusu chochote. Sijui una nia gani na mimi mke wangu. Okay, tuachane na hayo. Mke wangu, ulivyoondoka hapa, alipita mtoto wa jirani yetu. Nilimwomba msaada na aliweza kunisaidia. Tulienda hospitali, nilipima, lakini majibu kiukweli sio majibu ya kuridhisha kabisa. Mke wangu, daktari kaniambia hivi, ananiambia nimepoteza kabisa uwezo wa kuona, siwezi kuona tena. Ndio kinachonishangaza mpenzi wangu, imekuwa ghafla sana sana. Kwa nini angalau hazikuanza hata dalili? Nikaweza kufanya vipimo, nikajinunulia dawa, lakini imekuwa ghafla, nashindwa kujua.
Oh, Mungu wangu mimi. Tafanya nini mimi jamani? Hivi mimi nina akili kweli? Sawa. Nimefanikiwa, nimempa ukipofu. Lakini Pamoja na kumpa ukipofu, kila kitu kimeharibika. Ni sawa sana nimeruka majivu, nimekanyaga moto. Oh Mungu wangu, nimeaibika mimi. Na ni siku chache tu amekuwa katika hii hali, lakini kila kitu kimeharibika. Ona, ni kipofu, haoni. Sasa mimi nitaishi naye vipi? Hawezi kujisaidia mwenyewe. Taishi naye vipi sasa? Da. Kweli dunia da, ulimwengu shujaa. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Sawa. Sasa tafanyaje? Fikiria jeni. Okay.
Nisikilize. Ujue mimi najiuliza sana. Wewe ni mwanamke gani ambaye unashindwa kujitambua na kujielewa nini ambacho unakifanya? Wewe ni mwanamke gani unayeshindwa kujitambua na kulinda ndoa yako? Ulipata ujasiri gani wa kuniundia njama na kuweka majambazi ili wanipole? Yaani ukaniundia njama, ukaongea na majambazi mradi waweze kuniibia mzigo wa watu. Sasa wewe unafikiri ningeibiwa mpaka sasa hivi mimi ningekuwa nipo kwenye hali gani? Au ningekuwa niko wapi? Je, wewe ungepata faida gani kwa hicho kitu ambacho, yaani kwenye hiyo njama ambayo wewe uliunda ili mimi niweze kuibia mzigo wa watu? Labda nikwambie tu kitu kimoja ambacho kijui. Na najua ni dhahiri mpaka sasa hivi huelewi niko vipi. Mimi Jafet, ule mzigo sikuibiwa.
Binadamu hawana jema. Binadamu hawafadhili.
Mume wangu, unataka kuniambia masikio yangu hayafanyi kazi au usisikii vizuri? Ile siku umekuja nyumbani nalalamika begi limeibiwa, umetekwa. Kwa hiyo ulikuwa unaniektia.
Mume wangu, naomba nisamehe.
Nikusamehe? Umefanya nini mke wangu mpaka nikusamehe?
Niahidi kama utanisamehe jamani.
Sasa mke wangu, mimi nitawezaje kukusamehe angali sijui makosa yako?
Mume wangu, huo ugonjwa ulionao ni mimi ndio niliyesababisha. Mume wangu nisamehe. Nisamehe mume wangu.
Umenichezea mchezo. Begi lipo. Sawa, nimekubali. Naomba basi mnisaidie maji ya kunywa, umegoma. Mume wangu, nataka nifie mbele yako. Nife. Si ndio?
Huwezi ukanisikia na wala huwezi ukanielewa. Sawa, iko hivi, mimi begi ninalo mpaka sasa hivi na mali za watu ninazo, umeelewa? Ila nilifanya vile kwa kukuonyesha wewe mwanamke ambaye hujitambui, usiojielewa, ambaye huna future ya maisha, unafikiria ujinga. Si unanielewa? Mimi begi ninalo